Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu na wapenzi watazamaji wa Shamsuddin TV. Leo ni tariki 12 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuko hapa kunako jengo la ofisi ya COMIBU siku hii ya leo Jumamosi. Kama mnavyoona nyuma yangu, watu leo wamekuja kuhakikisha wamezoa udongo ambao unapatikana hapa, ambapo walikuwa wamechimba mashimo ya kuweka nguzo ambayo tunaisema koloni. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Shamsuddin TV, baki na TV yako, endelea kufuatilia tukujuze yale ambayo yanayojiri sasa hivi kunako siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu nchini na nje ya nchi, kama unavyoona leo ni Bikorwa Rusangi, mkoa wa Bujumbura pana, ambayo imejengeka na makomine 11. Hapa pako Ntahangwa, pako Mukaza, pako Mugere, pako Rwibaga, pako Bubanza, pako Mpanda, pako Cibitoke, pako Bukinanyana, pako na Mugina. Wote wako hapa kwenye Bikorwa Rusangi. Ndugu Muislamu ambaye una huzuni na dini yako, hii ni fahari, hii ni thamani, hii ni heshima, kama anavyozungumza mara kwa mara Mheshimiwa Mufti wa nchi ya Burundi, gira ahuba wubahwe. Hauwezi ukawa na thamani na heshima na hauna nafasi ambapo unavyoishi. Kumbe ni nguvu zako, uwezo wako, mali zako, fikra zako zinahitajika ili tuijenge jamii ya Burundi, ili tuijenge jamii ya Kiislamu. Ndugu yangu unayenisikiliza, ni ndugu yako mimi na wewe, tukiungana fikra zetu, pesa zetu, mali zetu, tutafanya jambo ambalo jamii itakayokuja, generation itakayokuja itasema tuliwahi kuwa na wazazi wenye huzuni, wenye fikra, wenye maono na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njooni tuungane, njooni tuwe kitu kimoja, njooni tusapotiane, mimi na wewe na yule, tukiwa pamoja tutaitengeneza jamii.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuanza jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili abariki vikao vyetu kama hivi na kazi zetu, na kumwombea ziada rehema na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Waheshimiwa kiongozi wa mkoa mtukufu wa Bujumbura, waheshimiwa katika kamati ya mheshimiwa na ofisi ya mufti, waheshimiwa katika baraza la mashehe, waheshimiwa viongozi katika mikoa, mitaa na makata, misikitini na mazone, wakina mama pia, karibuni sana. Tunarudi tena kutoa salamu, amani ya Mwenyezi Mungu, tukisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea kuwa pamoja namna hivi, tutafika kwenye malengo. Umoja ni nguvu. Ni kwamba nguvu za kiongozi wenu au nguvu za viongozi ni nyinyi wa raia au mamamuma kuja kusaidia jamii, na ndiyo ndoto yake vision, akisema kwamba aljamaatu rahma walfurqatu adhabun, Kuwa pamoja ni baraka, ni huruma ya Mwenyezi Mungu, ni fadhila zake Mwenyezi Mungu, na tukitofautiana itakuwa ni adhabu, itakuwa ni matatizo. Hivyo hivyo hayo maneno sio maneno amejitolea kichwani, akawa ameyanukuru kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipoelewa hii aya 103 katika sura Ali-Imran, wa atasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, shikamaneni kunako kamba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msifarikiane. Huyu umoja wetu matendo ndo anaongea. Huyu umoja wetu ni sura hii ya COMIBU, hii sehemu kubwa, ofisi kubwa ya nchi ndo vinaongea. Na bila shaka mabadiliko mnayaona kati yetu, na tukichunguza wengi ambao wameshiriki hapa ni viongozi. Hii ni kuonesha umoja kiasi ambacho itafikia mida tutakuwa tunazunguka kila sehemu kuna viwanja vya COMIBU, ili watu hasa viongozi wawe na la kuelezea wamamuma zao, kwa sababu kuna mambo mengi watu wanaongea kinyume, watu walikuwa wamesinzia, lakini kwa hiyo muda tuseme ya kwamba tusijali, mambo yako yanaendeka vizuri. Waombeni viongozi hasa wa misikitini wajitahidi kuweza kubwira abamamuma babo, kubereka ko iyi ntumbero n'indoto ya nyakubahwa mufti, babereke ko atari igikorwa c'umuntu umwe, kuko umuti umwe ntiwigira inama, kandi dutahura yuko mu bisanzwe n'urwara rumwe ntirushobora kumena inda. Ubu bumwe bwacu, uyu umoja wetu, ndizo nguvu zetu. Infiru khifafan wa thiqalan, tokeni, genda mukora akazi, khifafan wa thiqalan, haduga hamanuka, hanyerera, bigoranye vyoroshe, thiqalan wa khifafan wa thiqalan. Ili neno lizito sana ndani ya Qur'an. Infiru khifafan wa thiqalan, ni mugende mukora akazi k'Imana haduga hamanuka, ndo maana ya aya. Alafu kuna watu wanajuaga ndani ya Qur'ani maneno yote hayamo, ukiyasema eti ni system. Qur'ani yenyewe ni system. Khifafan wa thiqalan, bigorana bitagorana. Wajahidu bi amwalikum, tumieni mali zenu, wa anfusikum, na nyinyi binafsi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye ambaye amediriki kunako vitendo vya leo, kunako hizi kazi za leo, amuondolee kila tatizo analo, kila tatizo analo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muondolee. Tusiwe tunatoka hapa bila hata kuomba dua Waislamu. Unaweza ukapata matatizo hata siku nyingine, huenda leo uko sawa, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimetoka kwa ajili yako, nikaenda pale kuCOMIBU nikafanya kazi, sikutoka kwa jambo lingine, sikutoka ili watu wanione, uonekane kama na mimi nimefika, nimetoka kwa ajili yako. Angalia, we najua uko mwenye huruma, niondolee matatizo ya leo, niondolee matatizo ya ndugu yangu, na kuomba dua yangu Mwenyezi Mungu ikubali kwa sababu ya ile siku fulani nimetenga muda. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasikia hata dua zako. Hivyo sisi kazi tunazozifanya ni kufanya sababu tu, kama jinsi Mheshimiwa Mufti anasema kwamba sisi tufanye sababu tu, tunaweza kuona Mwenyezi Mungu analeta baraka. Mtu mkarima akaja akasema mniachie mimi nimalizie. Niseme kwamba ni wakaribishe viongozi wenu, viongozi wetu.
Ni bikorwa tuzobandanya. Ibi bikorwa nkuko tubibabwira, nta muntu n'umwe tubisiganira, nta muntu n'umwe tuvuga ngo tutabikoze fulani azobikora. Abanyabujumbura muvyumve, iyi nyubako iri mu gisagara ca Bujumbura. Mufti yari gushobora kuyijana ibihumuza iwabo cyangwa akayijana mu yindi ntara, ariko yayizanye ngaha i Bujumbura. Rero twebwe abanyabujumbura tubwirizwa gufata iya mbere mu nyubako ya kino gikorwa, kuko ntimwibaze yuko umuntu ari Bujumbura akeneye mufti yoroherwa nk'umuntu ari Bukina, ari mu Kirundo.
Ibiro vya mufti biri mu Kirundo, ntibibaze ngo ushaka kuja kuraba mufti vyokorohera nkuko ari ngaha mu Nyakabiga nawe uri ngaha mu Buyenzi. Kumbe rero n'inguvu dutegerezwa gukora mu kubaka ino nyubako ntabwo zingana. Twebwe dutegerezwa gufata hanini kuko ni twebwe turi hafi yaho ibikorwa biriko birabera. Tubashimire rero uko mwitanze, twongere kandi tubasabe guhimirizanya, dusaba n'indongozi ko igikorwa nk'ikiyo cyatunganijwe hoba amahimiriza akomeye cyane kugira tuze twitaba turi benshi, abayisilamu bibonere uburyo batanga aho buja. Ntibibaze yuko amafaranga yabo aba agiye mu bindi bikorwa, kuko igihe twari ngaha mwarabonaho uko byari bimeze. Umuntu agarutse akabona uko ibikorwa bimeze, acabona yuko bwa buryo dutanga by'ukuri bufise ico bukora. Dusubize rero ijambo kwa kwicegera ca mufti kugira ngo ashobore guheraheza bino bikorwa, hanyuma tubashimira kandi tubasaba kubandanya mwiyumvira mu bikorwa byanyu biza imbere ukuntu inyubako yozohagarara, tugatangura kuyikoreramwo, mufti agatangura kuyikoreramwo, abayisilamu mugatangura kuyikoreramwo, ibizoha iteka mu muryango wacu w'abayisilamu. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Arudishe pale ambapo mmetoa. Kandi abafise ibibazo bitandukanye Imana ibibakureko, aha hari uburemere Imana ihoroshe. Kuri ubwo rero kandi tworandira amajambo atari uko nifuza yuko imbere yuko dusozera ibi bikorwa, ndibaza mwavyumvise, ikindi gihe no kugira kigoro tukurondera amahera akwiranye n'ikinogo izo miliyoni 18. Mugabo reka ndabahe umushitsi yavuye kure, yavuye mu ntara ya Gitega yagutse, ashobore kubaramutsa inshallah, hama dusozere ibikorwa.
Dushimire Imana rugira byose kubona twese dushoboye kuba turi ngaha turi bazima. Jijambo novuga ni rimwe kandi ritoya cyane. Umwe wese aragende yiyumvire, agende agire mugenzi wiwe, ugende utereze ijwi ryawe aho rishika kugira inyubako ikogwe, ibikorwa birangire, kugira hakurikire ibindi, hasabwa iki, hakogwe iki, hama ikindi gihe ibintu bigenze neza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma ihdina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana min alkhairi fima a'tait, wa qina sharra ma qadait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhilu man walait wa la ya'izu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, wa nastaghfiruka allahumma min kulli jami'i dhunubi wal khataya wa natubu ilayk. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.